Mtazamaji, karibu sana kwenye kitabu cha Kurasa za Siri, kitabu ambacho huyafichua mambo usiyoyajua. Mwandishi leo amekuandikia juu ya kabila ambalo maisha yake yote hutegemea kula nyama za watu. Kabila hili linapatikana kwenye visiwa vya Papua New Guinea. Licha ya kuishi kwa kula nyama za binadamu wenzao, wana mambo mengi ya ajabu ambapo mwandishi leo ameenda kuyaangazia. Jambo ambalo utastaajabu kwenye kabila hili, huishi kwenye nyumba ambazo zimejengwa juu ya miti, na nyumba hizo huishi wao na familia zao. Nyumba hizo hujengwa juu ya miti imara ambayo inaaminika hupakwa rangi na dawa ili isiliwe na mchwa, hivyo kuweza kudumu kwa miaka mingi. Nyumba hizo huwekwa ngazi ama za miti au kamba, na wanawake kwa wanaume huzitumia kupanda juu kwa ajili ya kulala au kupumzika. Bila shaka waliamua kujenga nyumba zao juu ya miti kutokana na uoga wa kushambuliwa na wanyama wakali wa porini. Nyumba hizo huwa ni za miti na huezekwa kwa nyasi, lakini hutumika utaalamu wa hali ya juu wa kutandaza miti ili watoto wao wasipate upenyo wa kutumbukiza miguu na kupata madhara. Hufanya hivi ili kuwazuia watoto wao wasiweze kuchoromoka na kuanguka chini. Hata hivyo, katika miaka ya hivi karibuni, baadhi yao wamekuwa wakijenga nyumba zao chini na ni wafugaji hodari wa nguruwe na mbwa. Ajabu ni kwamba nyumba hizo huwa imara kiasi kwamba hata kama kunatokea upepo mkali haziwezi kuanguka au kuezuliwa mapaa yao. Pia maajabu mengine ya kabila hilo ni kitendo chao cha sehemu za siri za wanaume wanayemuua na kumla nyama hupikwa supu na kupewa watu maalum kula. Mwanamke haruhusiwi kula sehemu hizi nyeti za kiume. Tatu, wakati huku kwetu watu wanakula nyama za watu huitwa ni wachawi. Kule kwao wachawi ni wale ambao wanaamini kwamba wanaua watu kimiujiza au kuwafanya kutoweka. Mtu akitoweka na akadhaminiwa kwamba mtu fulani ndiye aliyesababisha mtu huyo kutoweka, kuwekwa msukule. Mtuhumiwa hupelekwa kwa wazee wa kimila na kupewa adhabu ya mateso makubwa ili amrudishe yule aliyempoteza. Adhabu zao zilishawahi kulaaniwa na mataifa mbalimbali, kwani humdhalilisha mtuhumiwa kwa kumvua nguo zote na kumning'iniza juu ya mti huku akichomwa na vitu vyenye ncha kali ili aseme amempeleka wapi yule anayedaiwa kupotea kimiujiza. Ajabu la nne la kabila hili ni kitendo chao cha kutofunika sehemu kubwa ya miili yao. Wanaume sehemu pekee wanayoithamini ni dhakari ambayo hufunikwa na kibuyu maalum, huku korodani zikiachwa bila kufunikwa.
Ajabu ya tano ni kwa upande wa wanawake, wao hufunika tupu zao kwa majani maalum, lakini matiti huachwa wazi wakati wote, na kwao hilo ni jambo la kawaida. Wanawake wa rika lolote hawathamini matiti yao. Wanawake pia wana maajabu mengine. Husuka kamba na kujitengenezea mibembea maalum kwa ajili ya kuwabeba watoto wao. Kamba hizo huwekwa kitu kama mfuko na mtoto huingizwa humo na mama kuchukua kwa kuiweka kamba kichwani. Hivyo usafiri hata kama ni kwa mwendo mrefu. Mtoto akifariki dunia huwa ana taratibu za kimila za kumfunga na kumfunika kwa magome la mti akiwa amelala kifudifudi kabla ya kumpeleka sehemu maalum ambayo huchimbiwa shimo kisha kumrundikia kuni na kumchoma moto. Sehemu hiyo baadaye husawazishwa na kulimwa mazao. Ajabu nyingine ni kwamba katika kijiji kimoja cha Wakorowai wakazi wana pango kubwa ambalo lina mafuvu ya vichwa vya wale wote walioliwa nyama zao na jamii hiyo. Licha ya mafuvu hayo, kuna maiti ambazo zimekaushwa. Hizo ni za viongozi wao ambao wanaamini waliongoza vyema jamii zao. Kurasa za kitabu cha siri leo limeangazia kitabu hicho cha kabila linalopatikana huko Guinea katika kisiwa, kabila la Wakorowai ambalo husifika kwa kula nyama za watu. Msomaji wa kitabu hiki naitwa Mr. Kibao. Kitabu hiki kimeandikwa na mwandishi nguli Elvin Stambul.